Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Hapa tunazungumza story trending na tujazungumza naye tangu Young Africans watambulishe kocha mkuu pale Jangwani kutokea Afrika ya Kusini. Na hapa chuma cha Mjerumani anaenda kutupa CV ya kocha vile ambavyo ameiona na anatarajia kitu gani kuelekea msimu mpya wa mafanikio ya Young Africans, vile ambavyo itakuwa malengo yao wamejiwekea. Mimi nikiwa na chuma cha Mjerumani tunapiga story nyingi sana, nayo na maoni yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi bora popote pale ulipo mkoani, watakutumia kwa uaminifu mkubwa. Namba zao zipo hapo chini na mwisho wa tangazo. Weka oda yako mapema sana. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo utapata rangi kama aina ya 2K, NC, Hardener, High Gloss, Standard, Tina na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe unapaka rangi magari au wewe unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari za mteja wako, basi chagua KP Auto Color. Fika pale pia kama unamiliki gari kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa kuuza rangi bora za magari wanatupa udhamini mkubwa sana hapa, tukiwa tunapiga story na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Chuma cha Mjerumani, unaamini kwamba msimu huu pengine hata Simba watafanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao au wataongeza tu?
Mimi nilishasema siku nyingi tu, maboresho kwa Simba ni machache mno. Ni machache mno kwa sababu wachezaji wengi wamewachukua dirisha dogo na hata hawakutumika sana, si ndio? Wako wengine ambao bado hawajaklik kama kina Ino Loemba, kama wataendelea kubakia, unaelewa vizuri, ni muda wa kuwapa time kuweza kufanya vizuri zaidi, kama wana kitu watakithibitisha, unaelewa vizuri, ila kama hawana na kunyoa. Narudia, Simba na Yanga sio kanisani. Umefeli atakutembelea shemasi ya kufariji, hakuna hayo mambo. Umefeli tembea, ndio kifanya Young Africans. Umefeli amsha, yani ndio utaratibu wao. Piga chini hata dirisha dogo, wanakufukuza. Umeshindwa kufanya kazi, haupo Yanga kwa ajili ya kukaa tu kulala. Upo kwa ajili ya kufanya kazi, huwezi amsha. Nakwambia wataendelea kutimua tena. Ukija hapo umezingwa zingwa wanakufyagia. Nakwambia.
Kwa maboresho ambayo wamefanya katika dirisha dogo msimu uliopita, ukiangalia malengo yao, wanaenda kucheza CAF Champions League, wana uwezo timu yao kuwafikisha sehemu pazuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa maana kwamba Simba au Yanga?
Upande wa Simba.
Simba nadhani ni kuendelea kuwa na msisitizo wa kuweza kuwajibika kiwanjani zaidi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ya nature ya ligi yetu ni open game sana. Utakutana na wapinzani ambao wanakwenda kukufichia maeneo yote. Je, unaweza ukayafichua na wewe? Unaelewa vizuri? Lakini kusema kama unaiona Simba itafika mbali sehemu fulani, huo utakuwa ni kuagua. Hata makundi bado. Ngoja tuone makundi kwanza. Lakini siwezi nikagaranti kwamba kwa Simba ninavyoiona ubingwa wa Afrika nje nje. Umecheza na nani wewe? Umecheza na nani? Wewe Yanga tu kukusumbua hapa, mbona unasema mbovu? Wewe unasema Yanga mbovu wewe. Mbona hajaifunga? Amekusumbua. Yaani Yanga unaongoza goli 2, anakuthibitishia mimi na uwezo zaidi yako na anacheza vizuri kuliko wewe.
Mimi najaribu kuangalia kwamba wana Simba wanasema timu yao iko bora, maboresho na ikionekana kama sio makubwa, kwa hiyo wako tayari kwenda kimataifa.
Simba imekuwa bora kwa nguvu ya waamuzi. Wao wanasema hivyo Yanga imekuwa mbovu kwa sababu ya waamuzi. Imekuwa bora kwa sababu ya waamuzi. Na mimi nasema hilo. Simba imekuwa bora kwa nguvu ya waamuzi. Hivi waamuzi wametulia kabisa ile mechi ya Zanzibar. Simba alikuwa anatoka Pemba. Na kuuliza wewe swali hapa. Tuongee uhalisia. Unajua kuna muda unaposema nimepata mafanikio tuulizane kwenye njia ipi? Jibu umepata jibu moja. Umefanyaje mpaka umepata moja? Unaona vizuri? Waamuzi waliwanyonga sana Azam FC. Yeah.
Lakini tunakubaliana dirisha dogo wamefanya maboresho mazuri.
Of course kuna kitu ambacho kimeonekana. Mbona nilisema kila siku? Yaani hilo nalisema kila siku kwamba dirisha dogo Simba limewafaidisha. Kuna kitu amekipata. Kuwa bora, kusajili wachezaji bora haimaanishi ndio umeshinda mechi kwa ubora. Ndio enda kuja kuangalia haya ambayo tunayaona malalamiko. Wanga hata Argentina, wakani wabovu Argentina. Lakini wai maamuzi yanawaegemea wao kuwanufaisha. Si ndio? Watu si walalamika kuhusiana na Argentina.
Si ndio? Kwani Argentina ni wabovu?
Sio wabovu.
Lakini angalia waamuzi wanachokifanya.
Argentina nguvu yake World Cup anabebwa na waamuzi.
Wamepata bahati sana kubebwa na waamuzi sana. Ndio kweli. Messi ilibidi apate kadi nyekundu. Uongo kweli? Mechi yake ya kwanza kama sokosea. Uongo.
Mechi ya kwanza ni kweli.
Sasa kumbe nini? Alipewa kadi nyekundu. Watu wapo kibiashara zaidi.
Lakini ni bora.
Yes, kwani Messi mbovu?
Timu unazungumzia sio Messi.
Ndio nakwambia Simba sio mbovu. Sawa, lakini ilipata favoritism ya waamuzi mechi ya fainali dhidi ya Azam.
Chuma ukiambiwa Hapo nishakuelewa.
Umeelewa nini hapo?
Mimi ukiambiwa wewe chuma cha Mjerumani, mafanikio ya Simba msimu huu yamechagizwa na nini? Kuchukua mfano CRDB Bank Federation Cup na pia na kikombe kingine kule cha Muungano. Kwa upande wako.
Mafanikio ya Simba kuchukua kombe la FA kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa kwangu mimi ni waamuzi. Ni kweli. Waamuzi wamebeba sana Simba msimu uliopita. Wewe umeona Zanzibar? Offside ya Azam sio offside, offside. Hamna.
Hata Muungano pia?
Hapana. Bado kwa kawaida. Bado.
Kuna watu wanalalamika kwamba ikionekana mafanikio kama pia Simba, watu wanamuimba sana Jayrutty kuliko Mo Dewji.
Mimi kwangu Simba anapaswa kumheshimu sana Mo Dewji hata kama na madhaifu gani. Alichokifanya Mo Dewji ndicho kilichomvuta Jayrutty.
Alichokifanya Mo Dewji ndio kimemvuta Jayrutty.
Yes. Utakuwa ni kichaa kusema Mo Dewji hafai eti Jayrutty anafaa. Hapana. Unaelewa vizuri? Mo amekuta Simba mchangani huko. Si ndio? Ameinyoosha imekaa hapa. Leo hii Jayrutty anachokwenda kukifanya Simba ni kwa sababu ya Mo. Inahitaji mtu mwenye akili kisoda ovyo kabisa kumkashifu Mo Dewji uwekezaji wake ndani ya Simba. Sawa? Unaelewa vizuri? Wewe leo sema tu Mo leo toka. Jayrutty shika huo mzigo. Ndio utajua.
Sawa, na Simba sio naamini kwamba Jayrutty kwa muda mchache afanya mengi.
Simba kuiendesha sio basi. Acheni ujinga. Simba kuiendesha sio jezi. Unaelewa vizuri? Ndio nakwambia mimi hapa. Simba iendeshwe kwa jezi wala basi la Irizar. Uwekezaji wa ule jamaa Mo. Nakwambia. Nakuelekeza. Yaani Mo akisema leo ngwangwa leo hii Lipuli FC inakuwa. Nakwambia kwa lazima Mo Dewji aheshimiwe kwenye eneo hilo. Wana Simba waache kujitoa ufahamu furaha za ovyo. Waangalie aliyewaletea furaha ni nani. Kuna nyakati za mpito, kwani Madrid mbovu? Bosi wao ule Perez. Si ndio? Lakini wale wanapitia changamoto kipindi hiki. Wamechukua ubingwa. Wana bajeti ndogo. Sasa kwa wazo kukosa heshima na kumdharau Doni Perez, hapana.
Sio kwamba wamemdharau Mo Dewji, lakini wanachofurahia Jayrutty alichoahidi kwa muda mfupi ametimiza.
Kwani Mo hajaahidi? Si ndio? Kwa muda mfupi mbona wasemi Jayrutty kajenga uwanja kwa muda mfupi? Sasa ameahidi uwanja yule. Wewe unataka kuniambia Mo basi namshinda Irizar? Sasa kumbe nini? Anakuuliza wewe, ameahidi kwa muda mfupi. Jayrutty kaahidi uwanja, kajenga. Ana muda gani?
Mmoja ndo anaenda msimu wa pili.
Sasa tuwape watu time kwanza.
Lakini mchezaji kaleta basi kaleta.
Mchezaji gani?
Loemba.
Nataka Loemba saizi. Wewe Loemba na Libasse unamtaka nani?
Usajili ni kamari.
Kwa hiyo kwa Simba kamari, kwa Yanga failure. Kwa Simba kikosea wachezaji ni sahihi. Yanga ikitokea mchezaji kafeli, viongozi hawana chochote. Acheni ujinga.
Mimi sijawahi kusema kwamba Yanga
Very clear. Nimeshayaona hayo mambo, ninachokisema mimi nakimaanisha. Simba ikifeli wachezaji kuwaleta wasipo perform, si ndio? Ni changamoto za kimchezo, ni ya mambo ya kawaida. Ila ikitokea kwa Yanga engineer hafai. Si ndio? Kila kitu anakifanya yeye. Sijui nini nini nini. Acheni habari zenu hizo.
Upande wa Jayrutty kwa mchezaji wa umeona kafeli.
Hata kafaulu. Kafaulu na kuuliza wewe.
Kumleta Loemba.
Bado. Kwa sababu Loemba sasa amekuja dirisha dogo. Angalia walioingia dirisha dogo wenzako wamefanya nini? Nakuuliza wewe swali.
Nani Seti Aura na Libasse?
Wamefanya nini walioingia dirisha dogo?
Wamefanya makubwa sana.
Na sio kina Libasse Gueye tu.
Kina Okelo hao, wakina Depu, wakina Mosi Nduumwe. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Na yeye anacheza kwenye timu kubwa pia. Unaelewa vizuri? Ambayo kila kitu ni wewe tu ushindwe. Bahati nzuri atasikiza mwanangu. Emsafisha nyota, KMC ashajifia. Piga hata penalti mwanangu, ndo akapata pale. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wachezaji Simba wakikosea ni mambo ya kawaida duniani kwenye mpira kukosea imo. Ila Yanga wakikosea tu engineer fai. Cheni mambo ya kishamba hayo.
Kwa hiyo Chuma, hii ahadi yake inafanywa kama hajatimiza, alete mchezaji mwingine.
Sasa ni inategemea na utaratibu ambao mmekubaliana. Kama ataleta dirisha dogo ni yeye. Unaelewa vizuri. Lakini kimsingi bado Loemba hajakliki.
Sio mchezaji pendwa kwa
Wewe unampenda Loemba? Loemba na Feitoto wanasema unampenda nani?
Kwangu mimi Feitoto, kwangu mimi binafsi.
Kwa nini Feitoto?
Namba zake zinanishawishi kila msimu.
Loemba Si ameingia dirisha dogo, hujamuona wapi?
Bado sijamuona.
Hajacheza Loemba na time kapewa sana.
Yaani sijaona bado uwezo wake.
Kuumiza wenzake tu.
Chuma, neno lolote unawaambiaje wadau wa soka tukiwa katika dirisha hili?
Mimi nadhani ni umakini kwenye kipindi hiki cha usajili. Waache watu wafanye kazi. Yeah.
Waache watu wafanye kazi.
Watu wafanye kazi. Nakwambia
wasianze kufukua fulani yuko sehemu fulani.
Usimdharau mtu usiyemjua. Huyu kocha wa Yanga huyu asidharauliwe. Apewe heshima yake, awekewe akiba ya maneno. Na waambie ni kweli.
Akiba maneno kivipi? Yaani sisifiwe sana.
Yaani usio kamaliza. Nakwambia.
Anaweza naye akaja kuwa sio.
Stahili heshima yake. Tumwache aanze kazi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Sawa.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo nimeyazungumza hapo na Chuma cha Mjerumani kutoka Young Africans, kutoka Simba Sports Club. Wewe pia una haki ya kuachia maoni yako hapo chini, tuachie hayo maoni yako, sisi tutayasoma hapo. Lakini subscribe YouTube channel yetu kama bado huja subscribe, ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bado udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mmiliki wa garage au mpaka rangi magari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, fika pale KP Auto Color. Pia KP Auto Color wanakukaribisha sana kama unamiliki gari, fika pale upate rangi bora, rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako. KP Auto Color wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Wanakukaribisha sana kupata rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi hizi pekee zinapatikana tu pale KP Auto Color. Rangi aina ya 2K, NC, Metallic, Hardener, High Gloss, Standard, Tina, Puti, zote zinapatikana pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.